Tuko na mkurugenzi wa kampuni ya Vunja Bei, CEO mwenyewe, na leo kama unavyojua bana, amemzawadia kijana wake ambaye pia amemaliza chuo.
Wewe ndo mnamtumaga sasa.
Kwanza Fred, kwanza hongera sana kwenye hili.
Nashukuru sana.
Wewe ni mmoja kati ya wafanyabiashara na tajiri ambaye pia umefanya hiki kwa mara ya kwanza kwa matajiri ambao pia mjini tunawaona. Why kwa kijana wako anaitwa nani yule?
Anaitwa Jonas Chedieli.
Jonas, yeah.
Yes.
Kwa nini imekuwa Jonas na wasio labda wafanyakazi wako wengine?
Kwanza nianze na cha kwanza, umesema mimi tajiri, mimi sio tajiri, mimi ni mpiganaji. Matajiri tunawafahamu na watoto, kila mtu anajua matajiri. Ukishasema level ya tajiri ni wale watu ambao net worth yao iko mbali sana. Kina Mo Dewji, kina GSM, kina Azam, na hao ndo matajiri. Sisi ni wapiganaji, tunapiganaga na vita, ila sema zile vita ndogo ndogo tunazishinda, ila vita kubwa ndo tunazitafuta. Ukishinda vita kubwa ndo unakuwa tajiri. Lakini vita ndogo hapo huwa zinakwama.
Vita kubwa ni kama zipi, Fred?
Sasa vita kubwa ni kubwa, zile challenges ambazo ni kubwa. Unajua challenges zina scale. Kwa hiyo tunapokutana na scale ndogo tunapigana nazo, lakini tunapokutana na zile scale kubwa sana wanapigana nazo wale ambao sasa wale ambao wanaweza, wale mapapa wakifanikiwa nazo sasa ndio matajiri. Lakini sisi ni wapiganaji, tunapigana vita. Yes. Sasa nirudi kwenye swala la huyu bwana.
Okay. Okay, sawa.
Kabla tujamaliza swali lako.
Turudi kwa kijana wako.
Kwa nini Chedieli? Chedieli Jonas ni kijana wangu ambaye ni mimi niliwahi kuwa na chief accountant, CFO, Chief Accounting Officer ambaye alikuwa ni Chief Finance Officer ambaye alikuwa mbadhirifu before akaondoka, na alikuwa na wasaidizi wengi karibu 10 na kitu. Lakini karibu vijana 10 na kitu, nikasema sasa nani anaweza ku qualify akawa CFO. Lakini kwa sababu ya Jonas nilimchagua kwa sababu ya uaminifu. Nikampa nafasi ya kaimu kama CFO. Lakini nikamwambia Jonas, huwezi kuwa CFO huna hata CPA. Kwa hiyo akasema mimi brother, naomba mnisaidie nikasome. Kwa hiyo nikamwambia hamna shida, tutalipa ada, tufanye kila kitu. Lakini tukaona baadaye kwa nini asome peke yake? Tukachagua vijana wengine watano katika wasibu 10 tulionao. Wale watano wakaenda kusoma wote, lakini Jonas amekuwa wa kwanza kugraduate. Ndio maana nikasema kwa sababu amekuwa wa kwanza kugraduate out of the 5 tuliochagua out of 10. Basi sasa huyu is the best. Kwa hiyo tunamfikiria kumpromote. Nikutana na wenzangu wa board ya Vunja Bei Group, mimi nafikiria nitapropose tumpendekeze awe ndio CFO kwa sababu kikazi yuko vizuri, ni is a hard working guy na amefanya vizuri, amemaliza CPA mapema kuliko wenzie ambao wako nao wengi pale kwenye timu ya Vunja Bei Group. That's why ndio maana umeniuliza kwa nini Jonas.
Okay, Freddy, mimi ningerudi nyuma kidogo kwa sababu wakati unafanya utambulisho ulitambulisha kijana ambaye alikuwa bodaboda na akawa ndo kijana wako wa kwanza kumwajiri. Kijana ule sasa hivi naye ana mafanikio, sio kwamba labda anakukaribia, lakini angalau inapendeza kidogo.
Yeah.
Labda hii unaichukulia vipi? Kwa sababu tafsiri yake ni kwamba unatamani vijana wengi wa Kitanzania waweze kunufaika na kufikia level kama ya kwako. Labda utuambie, tudokezee hapo, nini rai yako?
Iko hivi, unajua ukiwa uliwahi kuwa maskini unakuwa unajua mabaya ya umaskini, na ukiwa una roho nzuri unakuwa hutaki ule umaskini wakute na wenzio. Ukiwa na roho mbaya unatamani wenzio waupate ule umaskini afu upate maisha mazuri. Lakini kwa sababu mimi nilizaliwa na roho nzuri, ndio maana nikasema yule kijana wangu mfanyakazi wangu wa kwanza kumwajiri kwenye maisha yangu alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni dereva bodaboda, na nilimwajiri, alikuwa ananiendesha mimi. Nilinunua pikipiki ambayo alikuwa ameajiriwa. Kwa hiyo nilipoinunua ile pikipiki akawa dereva wangu. Kwa hiyo mimi usafiri wangu wa kwanza kumiliki mimi kama mimi Vunja Bei Fred leo ulikuwa ni pikipiki. Lakini yule kijana akanionyesha uaminifu mkubwa, kama nikimpa hela peleka, ananiendesha vizuri na nini. Nikaamua kumpa zawadi ile pikipiki baada ya mimi kufanikiwa kununua gari. Kwa hiyo yule kijana leo amekuja kuwa tajiri. Ni kwa sababu ya pikipiki niliyompa. Kwa hiyo niwaambie tu vijana kwamba among things which are so expensive ni honest. Yaani kupata mtu mkweli. Moja kati ya vitu gharama duniani huwaga ni kupata mtu mkweli, mtu mwaminifu, mtu ambaye amenyooka. It's too difficult. Ni ngumu sana. Sisi tunafanya biashara tunajua. Katika watu 200 anaweza kanyooka mmoja, au katika watu 3000 anaweza kanyooka mmoja. Yaani ni ngumu kupata mtu aliyenyooka. Kwa hiyo mimi ndio nikasema huyu kijana amenyooka, kwa hiyo niende naye. Kwa hiyo ndio maana nilimchagua out of hiyo 100,000, 200,000, 300,000, 50,000, 20,000 watu niliokutana nao. Nikasema ndaenda naye na nikampa mtaji na ameenda, lakini leo amekuwa naye tajiri, na ndio maana amesimama pale na tumeweza kuwitness kwamba ameweza kuwa na mafanikio makubwa. Lakini msingi wa mafanikio yake mimi ndio nilimpa pikipiki boda boda.
Okay, sawa.
Yeah.
Jonas umemzawadia pesa milioni 10, si ndio?
Yeah.
Na hii ni zawadi, I think sina uhakika kama ilikuwa ni zawadi pendwa kwake. Unahisi kwa jinsi ambavyo pia amefanya kazi kwenye kampuni yako, ana deserve hii milioni 10?
Jonas ana deserve more than milioni 10. Kwa Sababu sisi kama kampuni tumemake more than that.
Mm.
Na fedha tuliotengeneza, hata tukisema leo tumpe 1% ya hiyo hiyo ni ndogo. Tumetengeneza fedha nyingi kupitia yeye kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye ndio mhasibu. Yeye ndio mtu anaweza kutudanganya kwenye numbers. Yaani mimi leo siwezi kuwa najua kila customer tulie naye nchi nzima. Jonas anajua. Siwezi kuwa najua kila receivables tulizonazo. Siwezi kujua kila payables tulizonazo. Sijui, anajua yeye. Na hata madeni yetu ya benki, yeye ndo anayejua tunadaiwa hapa, tudaiwi hapa, hapa tumeshalipa, hapa tumepunguza. Anajua kila kitu yeye. Mimi nabaki kusoma numbers na kusoma papers. Kwa hiyo kwa kazi aliyoifanya yeye mpaka leo tuko salama. Nadhani alikuwa anastahili ku take a percent of what we have gained.
Okay.
Lakini tumempa milioni 10 kwa sababu CPA, this is the first person kupata CPA. Yes. Kuna mmoja anasoma ile CSP, ile CSPTB wana ile ya kwao ya procurement ambaye hajamaliza bado. Wanasoma watatu, lakini mmoja nadhani atamaliza this year, nitawaita tena. Kwa sababu mimi nataka mtu apate utaalamu, nataka mtu apate tu, yani tunapomjengea uwezo apate cheti, awe certified. That's the thing I'm doing. Yeah.
Sawa.
Nimefurahi kwa sababu wa kwanza, ndio maana nimefurahi sana sababu tunampiga bonge la party. Ndio maana hii party tunamsherehekea alivyo na tumempa zawadi sio mbaya.
Freddy, nataka kusikia mtazamo wako. Hotip umetumia pesa zako nyingi, gharama zako, umewekeza muda wako, umemsaidia kijana, ikatokea labda kampuni nyingine ikamchukua kwa ajili ya kuwatumikia wao kwa manufaa yao binafsi. Inaweza ikawa ni moja ya sababu ya wewe kukatisha tamaa kabisa kuendelea kuwasaidia vijana wengine.
No. Unajua mimi nilikuwa mtumishi wa umma zamani.
Mm.
Niliwahi kufanya kazi kwenye kampuni za private na kampuni za serikali.
Mm.
Niliondoka kampuni ya kwanza, nikaenda ya pili, nikaenda ya tatu, nikaenda serikalini, nikaondoka ofisi ya kwanza, nikaenda ya pili, nikaenda ya tatu. Sasa kila mtumishi, kila mwanadamu huwa anatafuta green pasture.
Mm.
Huwa anatafuta wapi pazuri zaidi.
Mm. Mm.
Lakini kwenye zile footprints ambazo anapita, huwa anaandika rekodi yake.
Mm. Okay.
Mimi kwangu, mimi siangalie yeye ameandika nini Vunja Bei. Mimi naangalia mimi nimeandika nini kwake.
Mm.
Kwa hiyo mimi nishaandika kama nimekupa CPA, nimekupa experience, umesimamia kampuni yetu ambayo ni kampuni kubwa ya vijana.
Mm.
Sasa wewe kama utataka kuondoka uende sehemu nyingine, kama sija kuafford, umepata mshahara mkubwa, nenda.
Mm. Mm. Mm.
Hata mimi niliwahi kuondoka kampuni za watu wanipa mshahara mdogo, nikaenda kupata mshahara mkubwa. Kwa hiyo it's very okay.
Mm.
Mimi naangalia nimefanya nini.
Okay.
Na wema brother, huwa una haja ya kurudisha, yani ukishatenda wema, una haja ya kuangalia utafanyiwa nini.
Mm.
Unatenda wema unabwaga.
Mm. Lakini kibiashara brother, kuna kuwaga na mikakati, misingi na misimamo ya kampuni kwamba mimi nakufanyia hichi na hichi na hichi, lakini return yake ni hivi, labda mpaka kwa muda fulani.
Yeah. Yeah.
Hiyo wewe hujafanya hivyo kwa kijana wako.
Sasa kuna mikataba huwa ni ya siri.
Okay.
Sisi tuna mikataba ya siri na watumishi wetu wote.
Mm.
Na huyu ana mkataba wake wa siri. Lakini tuwaambie kwamba kitu kimoja.
Mm.
Kila mkataba huwa una terms za kuvunjika. Kwa hiyo yeye akitaka kuvunja, kama anatokea mtu anataka kuvunja mkataba, kwa sababu mkataba wake una conditions.
Mm.
Kwenye pale kwenye termination unasema akitaka kuvunja mkataba anataka kufanyaje? Kwa sababu sisi tumeshafanya vitu vingi kwenye maisha yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akitokea mtu akuvunja, it's very okay avunje, kwa sababu akivunja atakuwa amefikia ile makubaliano tuliokuwa tumeweka zamani kwamba kama atakuja mtu akuvunja ukiwa tayari una CPA anataka kufanya nini na yeye anataka kufanya nini.
Nakuelewa. Nakuelewa. Mm. Okay.
Hizo sawa, ndio sahihi, ndio mkaana mkataba. Lakini pia kama umeamua kutengeneza watu wakawe wakubwa, unaja kwa bana bana, usitengeneze mikataba migumu kwa sababu unatengeneza ugumu kwenye maisha ya watu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ningetengenezewa ugumu kwenye maisha yangu leo, ningekuwa nilikuwa labda mtumishi wa jamaa fulani, sijui huko labda Mbeya, au nilikuwa mtumishi.
Mm. Mm.
Mimi nimeanza kufanya biashara, ajira yangu ya kwanza nimemaliza chuo kikuu tu, nienda kufanya kazi kwa mtu ana malori. Kwa hiyo leo angeniwekea mikataba migumu, leo ningekuwa na malori.
Mm.
Lakini leo nimeondoka, leo Vunja Bei najitegemea na nimeajiri watu wengi.
Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi kutengeneza mikataba migumu, mikataba ambayo sio doable, mikataba ambayo haikubaliki, haiwezi kumsaidia mtu kukua. Siwezi kufanya hicho kitu.
Mm.
Akiondoka anaenda kwenye kampuni kubwa, anaenda kujijenga. Mimi ndo namshauri nenda ama usiende.
Mm.
Nitamwambia hapa nenda, hapa usiende.
Mm. Mm.
Kwa mfano kijana wangu leo anataka kwenda kwenye hizi auditing firms.
Mm.
Zikimtaka kumlipa vizuri, aende, anaenda kuwa mkubwa zaidi, haina shida.
Mm.
Kwa sababu mimi naamini kwenye injili ya succession plan.
Mm.
Kwamba succession plan maana yake wewe unaondoka, unaachia wengine, unaandaa mpango mkakati wa kuachia wengine wachukue madaraka yako.
Mm.
Nimeandaa watu, yeye ndio kiongozi, lakini na watu nimewaandaa wako chini yake ambao wanaweza kufanya kazi anazofanya yeye.
Okay.
Ila yeye ndio the best.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu ambao wako kama yeye, lakini wao sio namba moja, yeye ndio namba moja.
Mm. Okay.
Hata Vunja Bei leo nikiondoka mimi, kuna mtu anaweza kusimamia Vunja Bei, nishamuandaa. Yes.
Okay, Fred, wewe ni mfanyabiashara mkubwa na umekuwa role model wa wafanyabiashara wengi wakubwa na wadogo sometimes.
Na umekuwa ni moja kati ya wafanyabiashara ambao pia umetumia mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa kabisa kuipeleka kampuni ya Fred Vunjabei, I mean, Vunjabei Group kwenda viral.
Yeah, very.
Mimi nataka kusikia take yako. Kumekuwepo na tabia ya wafanyabiashara kwenye mitandao wamekuwa wakikwaruzana kwa asilimia kadhaa, labda let's say mfanyabiashara na mfanyabiashara huyu wanatupiana maneno kwenye mitandao. Take yako ikoje? Hii kibiashara kwao ikoje? Do you think hiyo ni sehemu nzuri ya kupromote biashara zao kwa namna hiyo, ama ndo wanazidi kuharibu biashara zao? Kama mfanyabiashara mkubwa, na pengine labda ungepata elimu kutoka kwako.
Sasa iko hivi, kwenye biashara tuna conflict na kudispute kila siku. Lakini inategemea mna conflict na kudispute kwenye nini, si ndio? Kwa mfano mimi nishapata mikataba mikubwa, Mungu amenibariki, nishapata mikataba mikubwa mingine maarufu. Kama mnafahamu, nishafanya kazi na Simba, nishafanya kazi na machama ya chama cha walimu, nishatengeneza nguo nyingi, nishafanya kazi kubwa nyingi. Sasa kama leo na conflict na mtu kwa sababu ya kazi ya Simba, kwa sababu ni kazi kubwa, na yale maugomvi yetu yakawa yanaweza kuniletea mimi neema zaidi, lakini sio kugombana bila sababu za msingi ambazo haziwezi kunijenga, itakuwa ni ujinga. Lakini kama naenda conflict na wewe, lakini yale maugomvi yetu kayachukua yakaweza kunijenga mimi, hiyo sahihi. Shida tulionao sisi ni kwamba wafanyabiashara wengi tulionao wadogo wanaokuwa wanasahau kitu kimoja. Wanataka kutengeneza biashara zao ziwe kubwa, wao wafanyabiashara wakubwa, au wanataka umaarufu. Wana dispute personally. Hiyo ni personal conflict. Hawajui wanataka kuwa maarufu au saa nyingine hawajui kama wanataka kuwa wafanyabiashara. Ndio maana mimi angalia dispute zangu zote, angalia conflict zote za kupata. Mimi sijawahi kupata mgogoro wowote unaohusiana na mimi kuwa maarufu. Mimi umaarufu is not an issue kwangu. Wakati nakuwa nilijua kwamba umaarufu unaweza kunisaidia kupromote biashara yangu, lakini leo level niliyofika mimi naamini inatosha. Kwa umaarufu nilionao mimi leo unanitosha kama mfanyabiashara. Kwa sababu mimi sio msanii, sina kazi ya kupromote ya kutoka watu mkaenda kucheza muziki kwa mapiano, si no. Mimi leo nikisema mimi Vunja Bei nimesimama nimeleta product hii, mnaweza kunisikiliza, inanitosha. Umaarufu nilionao mimi unanitosha. Sasa kama mtu akitokea kuingia kwenye interest zangu naweza kugombana naye, lakini siwezi kugombana naye kwa misingi ya kwamba nagombania umaarufu, hapana. Wengi wao fuatilieni, wanagombania, wanataka umaarufu, wanapambana, wanataka kutengeneza profile zao zionekane clean, wanapambana kutengeneza kwamba unajua huyu mnamuona yeye ni ana struggle, mimi si struggle, huyu anaonekana anadanga, mimi sidangi. Wanagombania vitu kama hivyo. Na conflict nyingi fuatilia za wanawake, sio wanaume hatuna conflict nyingi.
Yeah. 100%.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo wao wanataka kuproviana, huyu anataka kumprovia huyu anadanga, huyu anataka kumprovia huyu adangi, huyu anataka kumprovia mimi hizi biashara, mimi ni bonge la entrepreneur, wewe sio entrepreneur, wewe ni unategemea wanaume, wewe unategemea. Sisi wanaume hatu conflict, nakwambia my brother. Mimi nimekaa nafanya biashara na kina Frank Nozi, kina Johnny Joe, kina Room of Jeans, sijui wakina Sharobalo wa Insta, wapo wakina Kim Classic, wakina Lobi Wani, wakina Hussein Pambakali. Hatugombanagi sisi. We go straight kwa sababu sisi tumekubaliana kwamba wewe fanya biashara. Yaani ni makubaliano ambayo ni natural. Fanya biashara zako na wateja wako. Mimi nikiingilia biashara yako, wewe pambana huko huko niliko kuingilia, kafanya vizuri zaidi. Anayefanya vizuri zaidi ndo apate zaidi. Lakini kuna wenzetu ambao wanapambana sasa kwenye maisha ambayo hayahusiani na business. Wanapambania umaarufu na wanapambania kujiclean kupitia wengine. Unaelewa?
Unamshauri nini sasa Niffer, Rest na Anko T?
Sasa mimi sijui biashara ya Niffer ikoje, ila Niffer namjua. Sijui biashara ya Rest ikoje, ila Rest namjua. Sijui biashara ya Anko T inaendaje endaje na anafanya, ila Anko T namfahamu. Kwa hiyo siwezi kuwashauri chochote kwa sababu sijui wanachofanya. Lakini what I know
Okay.
Wanatupiana maneno kwenye mitandao kisa biashara.
ni maneno wanayotupiana siyafahamu, lakini what I know, sijui biashara wanazofanya.
Biashara source.
Okay.
Najua biashara zao zinadili na nini. Najua ukiniambia Anko T najua anauza nywele. Ukiniambia Niffer najua cosmetics. Ukiniambia yule Rest najua naye cosmetics. Lakini wanagombana nini? Mimi I don't know, alafu sina muda wa kufuatilia vitu vyao. Lakini what I know ni kwamba ni moja kati ya watu ambao wamepambana na wamefanya vizuri mpaka mmewajua na nyie, ndio maana mnauliza maswali. Kwa hiyo mimi I would advise them kwenye sehemu moja kwamba wanatakiwa kuangalia biashara zao kwanza.
Okay.
Wanatakiwa kuangalia wanakuwaje wakubwa. Kama kuna conflict inawagusa wasirudi nyuma, unapigana nayo. Lakini kuna formula moja kwenye biashara. Sio kila ugomvi unatakiwa kwenda kupigana nao. Kuna ugomvi mwingine unaachana nao, unaukwepa, unabaki tu pembeni kwamba ugomvi huu nikienda unaweza ukashindwa au unaweza kuharibia brand yako. Kwa sababu hizi brands unaona huyu unamtaja Niffer, Rest, Uncle T, hao wamepigana sana kutengeneza hizo brands. Kwa sababu mimi nishatengeneza brand kubwa, kwa hiyo najua. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini sana, very careful kuangalia usije ukaingia kwenye ugomvi mdogo Alafu kuharibia brand uliotengeneza miaka mingi. Although sijui wanachogombana na sina cha kuwashauri kwenye ugomvi, ila ninachoweza kuwashauri ni kwamba wapiganie brand zao zisishike chini. Yes. Na mimi I like them all. Yaani mimi nampenda Niffer, nampenda Rest, nampenda Anko T. Anko T nafurahia anapofanya biashara kwa sababu ana a new style ya kufanya biashara ambayo watu wengi sana hawajawahi kuwa nayo. Mambo mengine yanayohusiana na yeye mimi I don't know, I don't care. Lakini business walizonazo wanatakiwa wapambane zisirudi nyuma, waendelee kwenda mbele. Kama wanafikiria wanachofanya kinawajenga, waendelee. Kama wanachofanya kinarudisha nyuma, they have to stop.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini kumaintain biashara inakuwaga ngumu sana kwa watu wengi? Watu wengi wanakuja na wanafanya vizuri, wanakuwa na majina mazuri, lakini ukiangalia in 2 years, 3 years mbele unakuta hamna mtu hata mmoja, inabaki historia. Bwana yule alishawahi kuwa na kitu fulani na kitu fulani. Ni kitu gani labda?
Sasa iko hivi, kitaalam kuna kitu kinaitwa business life cycle. Kuna stage za kukua kwenye biashara. Stage ya kwanza inaitwa developmental stage. Ni stage ambayo unaanza kuwa kwenye biashara, unatambulisha biashara yako, watu wanaanza kujua, unapata wateja, wanaanza kukimbizana nayo, unatumia strategy, kuna penetration strategy ambayo unapambana, unaingiaje kwenye biashara, unatumia strategies kibao. Stage ya pili ni developmental, ni growth stage. Baada ya development unakuja growth stage. Kwenye growth stage sasa ndio unaanza kukua, watu wanaanza kusema sasa huyu ni Roja. Umeona? Na wewe unaona kila ukileta product inakubalika.
Okay.
Kila ukileta product inakubalika.
Okay.
Stage ya tatu inaitwa maturity stage ambayo leo Vunja Bei nipo. Mimi nishafika kwenye maturity kwamba ni stage ambayo nilete mzigo na waka nitauza. Ukibaki kidogo dead stock na kufanyia sale lakini nitauza. Mimi leo na maduka zaidi ya 20. Hakuna kampuni ya kuuza nguo leo Tanzania na maduka zaidi ya 20, haipo, mimi ndio peke yangu. Kwa hiyo mimi najua kwamba nikileta mzigo wa bilioni 2 nitauuza, nikileta mzigo wa bilioni 5 nitauuza.
Kwa muda wote.
Alafu sina haja ya kupambana kupigana na wateja sana, wateja wanakuja kwa sababu washaniamini. Unaelewa? Lakini kuna stage ya mwisho ambayo ndio stage ngumu. Ile stage huwa ina option mbili, either una decline, unadondoka, au ukifanya innovation unaendelea kuwepo kwenye game.
Una pull up.
Sasa ngoma iliyopo ni kwamba watu wengi huwa wanafanya vizuri kwenye stage ya kwanza, development. Stage ya pili wakianza kufika pale kwenye maturity wanasahau. Ukiendelea kufanya innovations, ukiendelea kuwa creative, kwa sababu watu wengi wakishapata fedha wanasahau, wanaanza kurudi nyuma, wanasahau kuwa innovative, wanasahau kuwa creative, wanasahau kupambana, wanasahau kujali vizuri wateja, wana drop.
Upambanaji unapungua.
Ndio maana mimi Vunja Bei siku zote nimekuwa nabadilisha wafanyakazi. Mfanyakazi akishaanza kufika kwenye level ambayo mimi nipo, anaanza kujiona na mimi Vunja Bei, anatoka. Naita watu wapi ambao wanaamini kwamba Vunja Bei bado mdogo, wanatengeneza tu Vunja Bei tuendelee kuwa wakubwa. That's the point. Kuna level ikifika watu wao wanajisahau. Only that.
Okay.
Yeah.
Swali langu la mwisho. Fredi, wewe ni mfanyabiashara ambaye pia wa kwanza ambaye tulimpeleka msanii Diamond Platnumz kwenye duka lako la Vunja Bei la Sinza pale dukani.
Unataka kuanza mambo yako. Uone. Anza mambo yako.
Then baadaye tukambeba Alikiba tukampeleka Morogoro nakumbuka, lakini pia tulimbeba pia Harmonize tulimpeleka Kahama. Na hapa nataja A-list ya mastaa ambao ni wakubwa kibongobongo ambao pia umewapeleka kwenye biashara zako. Tumeona pia wafanyabiashara wengine wakubwa wanajaribu jaribu kuchukua baadhi ya wasanii na kuwapeleka kwenye biashara zao.
Yeah.
Labda pengine kwa